Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kheri zilizokuwa nyingi ametufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakufa isipokuwa jambo la kheri katufundisha na jambo la shari katutahadharisha nalo. Huyo ndiye alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, tumekuwa tukiswali tukielewa swala ina mwanzo wake na vile vile swala ina mwisho wake. Mwanzo wa swala ni kuleta takbira, Allahu akbar. Huyo ndio mwanzo wa sala, na ndio maana ikaitwa kwamba ile jambo likaja kwamba ile takbiratu al-ihram, ile ni takbira ambayo inaharamisha kila kitu. Huwezi kula wala huwezi kunywa. Ukishaleta hiyo takbira, huwezi kula wala huwezi kunywa, mambo yote yamesimama. Kazi ile ni kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuanza dua ya ufunguzi wa kufungua swala, tutakuja kuileta katika mustakbala. Halafu nasoma suratul Fatiha, halafu utasoma sura, na baada ya kuleta harakati zote zile ambazo zinahusu sala, na utakaa tahiyatu ya mwisho, itatolewa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Katika ile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wengi wamekuwa wakiinua vidole vyao kama vile mikia ya farasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kuinua vidole, kuinua mikono kwa kutumia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amekataza. Akawaeleza masahaba kwamba acheni hapo hapo kwenye magoti yenu mikono, msiinue vidole. Haya yalikuwa ni ya mafundisho ya kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni salama ambayo kushoto na kulia kwamba usiinue. Na baada ya hivyo kwamba sala hapo imekwisha, huwezi ukaongeza wala ukapunguza. Madhali kama ni sala ya raka nne, ni sala ya raka nne, nne zimekwisha. Hata ungekuwa na nguvu ya namna gani, hauongezi. Bali kama utakuwa umemaliza adhkari ukasema nataka niswali sunna, kama ni sunna ni swala ya sunna. Kuna zile sunna ambazo kuna swala ambazo hazina baadia, kama vile swala ya subuhi haina baadia, wala swala ya al-asr haina baadia. Ingalau wengi huwa wanaziswali, waziswali kimakosa. Hizi hazina baadia. Sala ya al-asr haina baadia, sala ya subuhi haina baadia, bali sala ya subuhi ina kablia tena ambayo imesisitizwa, imekokotezwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kidogo hata sala ya akhirisha mpaka ni swali hii sala. Mpaka Bilal alipoenda kumwamsha siku moja akakuta aswali sunna, akaambia Bilal, nilikuwa na swali sunna ya kablia, hata kama jua lingekuwa linachomoza lakini ningeswali swala ya kablia. Sasa baada ya swala hiyo ambayo tayari umeshatoa salamu, kuna yale ambayo yastahili uyafanye kutokana na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kuleta istighfar, astaghfirullah, astaghfir mara tatu. Hii istighfar ni sunna ambayo kaizungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao watu wengi tuwa tunaacha ile istighfar, tunaenda kwenye dua rabbana atina fi dunya. Hakuna hicho kitu kwamba kwanza anza istighfar. Ukishafanya hivyo ukileta istighfar, alafu kuna dua ambayo utakayoiomba kama umejifundisha, lakini kama ukujifundisha huwezi kuiomba ile dua. Yes, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Ni kuna urefu wa zile dua ambazo mpaka kufikia katika hitimisho ya dua ni mbali sana, lakini tulipotaka tuzungumze mahali ushahidi Ni mahala kama umemaliza kuleta istighfar au kuleta takbir, kuleta takbira, kuleta tahmid kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istighfari ulete, tahmidi ulete, takbira ulete. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si jambo wala halingoji uelezwe na mtu. Kuelezwa na mtu kama takueleza anakufundisha, lakini si ibada kama ilivyokusudiwa kwamba yale mafundisho asema astaghfirullah, astaghfirullah mara 33, alhamdulillahi mara 33, Allahu akbar mara 33. Haya ni mafundisho ya kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio akatufundisha hivyo. Halafu baada ya kusema hivyo utaongeza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala, au la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yatosha hiyo, kama taongeza hiyo, lakini lazima iwe na mashiko kwamba imeshika wapi na imekwenda wapi. Sasa hatuwezi kufanya vitu ambavyo hatukufundishwa na kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafakiri walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu matajiri walikuwa wakiswali, baada ya kuswali wanaondoka, na haya mafundisho yalikuwa ni kabla, kama Mtume alikuwa bado hajayafundisha msikitini. Kwa hiyo walipomfuata yule bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahlu duthur, wameondoka watu ambao, ile duthuru ni watu ambao wenye pesa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu, amewapa fadhila za mali. Na yule fakira akaambia wale watu, akasema kwamba yusalluna kama nusalli, wawasali kama tunavyosali, wayasumuna kama nasum, na wao wanafunga kama tunavyofunga, lakini wayatasaddaqun, alafu watoa sadaka, wala natasaddaq, sisi hatuna cha kutoa sadaka. Wayatiquna wala natiq, wao wanaacha huru watumwa, sisi hatuachi watumwa kwa sababu hatumiliki wale watumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliokuwa mwalimu mzuri, mfundishaji mzuri, kiongozi aliokuwa mwadilifu, akageuka akamtazama, akawatazama, je, nikuelezeni jambo mtakalolifanya? Hakuna ambaye atakaye kushindeni katika amali isipokuwa yule atakayefanya kama mtakavyofanya. Wale wakasema bala ya Rasulullah, kwa nini usitufundishe yale ambayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Hayo mafundisho kutoka kwa kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale watu wakaja, wale matajiri, na wao kasa walikuwa na hamasa wakati ule ya kuelewa Uislamu, watu watakaojua Uislamu kutoka kwa kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakuchukua maneno ambayo hayakuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kauli yake Mwenyezi Mungu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo kakuleteeni Mtume Muhammad yachukueni, na yale ambayo kakukatazeni yaacheni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha yale mafundisho. Wale matajiri nao wakaona, hizi ibada na sisi tufanye hii ibada. Wakaja wakakaa na wale mafakiri, nao wakanasema yale ambayo yale waliofundishwa na Mtume wale mafakiri. La, mafakiri wakaona wivu, hawa watu waswali na sisi tunaswali, wanafunga na sisi twafunga, lakini wanatoa sadaka sisi hatutoi, na wanayasema haya tena, sitakuwa hatari, wametuzidi. Wakaenda tena kwa Mtume kumuuliza, kumweleza hizi habari. Walipomweleza Mtume akasema, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, ile ni fadhila ya Allah anampa mtakaye. Kuona mtu anajizuilia kutoka kwenda kwenye biashara, kutoka kwenda kwenye, anakaa kwa kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni fadhila zilizokuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo la Muislamu anapokuwa ameswali sala yoyote atakayokuwa ameswali, lakini ajilazimishe kukaa kuweza kuleta adhkar. Hii inaonyesha kwamba anajipendekeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya kujipendekeza, we ujipendekeze. Hii haina mafundisho mengine kwamba tutafundishana mpaka tutakapokufa. Hili ni jambo la kiibada alilofundisha Mtume. Alikuwa yupo naye angekaa akawafundisha haya, subhanallah na wasa subhanallah, alhamdulillah.
Lakini baada ya kuwaeleza hayo, tayari kila mmoja alikuwa akiyafanya kama alivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siyo vizuri wala siyo sawa baada ya mafundisho haya kwa yule ambaye ni Muislamu kwamba ikitolewa salamu kama hana dharura, hata kama akiwa na dharura, lakini baada anaambia kule atakaokwenda ni dukani ni wapi, aweza kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ndo imekwisha. Fa idha qudiyati sala fantashiru, kweli hivyo, lakini wadhkurullah. Angalia Mungu alivyounganisha, sala ndo imemalizika, tawanyikeni, sawa, lakini wadhkurullah tayari mdhakirini, mdhakiri Allah subhanahu. Hata uko dukani mdhakiri Allah, uko nyumbani kwako mdhakiri Allah, umekaa hapo mdhakiri Allah subhanahu. Hii yote ni taqaruban ila Allah, unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.